Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu amekuwa akionekana kwetu kwa namna tofauti, lakini pia wazungu wanasema special thanks, tunatoa shukrani za dhati pia kwa huduma hii ya Injili nje ya Kuta za Kanisa. Imekuwa ni huduma nzuri ambayo inatumika kwa namna moja au nyingine kwa kasi sana kuleta watu kwa Yesu. Imekuwa huduma ya baraka, na niwaombe tu watazamaji tuzidi kuombea sana huduma hii ili kesho kesho kutwa ifike mahali na hatimaye lengo lile la kuifikisha Injili popote mahali popote litimie. Mimi naitwa Pastor Mangapi. Leo nilikuwa na somo hapa, kuna vitu natakiwa nizungumze na wewe. Ni vya kawaida sana ukiwa kama Mkristo, naomba uzingatie, hasa kwa wewe ambaye mara zote tunakuwa wote ibadani, ni nzuri sana kujua haya mambo. Somo langu linasema vitu 8 vitakavyokufanya upokee baraka zako kwa upesi ukiwa ibadani. Vitu 8 vitakavyokufanya upokee baraka zako kwa upesi ukiwa ibadani. Unajua, unaweza kudhani kama unafanya ibada, kumbe unafanya ibada ambayo si ibada kimsingi, ni ibada batili. Akili yako unaweza ukadhani kwamba hii ni ibada, unasema nimebarikiwa, nimebarikiwa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu anatazama, anaona hujafanya ibada yoyote. Ibada yako yote ni batili. Kwa nini? Kwa sababu hujafuata taratibu za ibada, hujaheshimu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaendelea kukupa vitu 8, ni vitu gani uvifanye ili ibada yako ipokelewe, lakini ni vitu gani uvifanye ili upokee baraka zako ukiwa ndani ya ibada. Lazima utambue ibada ni kitu gani. Ibada ni hali ya mwanadamu kuzungumza na Mungu katika hali ya utulivu na unyenyekevu. Ibada ni hali ya mwanadamu kuzungumza na Mungu katika hali ya utulivu na unyenyekevu. Kwa hiyo ukithamini ibada, ukiipa value ibada, mimi nakwambia utabadilika, na hauwezi ukakurupuka tu ukasema bwana nakwenda kama desturi. Hapana. Ukifanya hivyo nadhani utaona mabadiliko makubwa kwenye moyo wako, mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, mabadiliko makubwa kwenye nafsi yako, mabadiliko makubwa hata kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umethamini ile ibada yako ya kweli. Mungu akubariki sana. Sasa twende kwenye vitu 8 ambavyo vitakufanya upokee baraka zako upesi ukiwa ibadani. Jambo la kwanza, kuwahi ibada. Watu wengi sasa hivi wanakwenda ibadani kama desturi. Tunakwenda ibadani kama kanuni, tunakwenda ibadani kwa sababu baba yangu kaenda. Yaani ni kawaida sana, kitu ambacho si kweli. Tukithamini ibada, tukiona ibada kama ambapo nimekuja kuzungumza hapo nyuma, hapo juu, kwamba ibada ni mazungumzo ya ana kwa ana na Mwenyezi Mungu. Tena mazungumzo hayo ni ya utulivu na unyenyekevu. Kwa hiyo wahi ibadani. Kuwahi ibada inakupa nafasi ya kuandaa moyo wako. Hata kabla ya mhubiri hajapanda, unaandaa moyo wako vizuri, kwa sababu kuna matendo ya awali ambayo ukiweza kushiriki na wenzako inaleta baraka sana. Kuna kuimba, kuna kuomba, kushukuru na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo wahi ibadani. Kuna wengine wana mtindo wa kuja katikati ya ibada. Kuna mwingine mhubiri kapanda naye anapanda. Hapana, hiyo sio ibada. Ibada lazima uanze mwanzoni na mpaka umalize mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza hiyo. Tuende kwa sababu ya pili. Sababu ya pili, kubeba vifaa vya kazi vinavyohitajika ibadani. Kubeba vifaa vya kazi vinavyohitajika ibadani. Ulipo hapo unaweza kuandika hapo haya mambo. Ni mazuri sana kwa kweli. Ni ya Mkristo wa kawaida. Mkristo yoyote haya mambo lazima ayazingatie na yataweza kumsaidia sana. Tumesema sababu ya pili ni kubeba vifaa vyako vya kazi vinavyotakiwa ibadani. Kwa maana ya kwamba Biblia, lazima ubebe Biblia ibadani. Peni, karatasi au chochote cha kuandikia, iwe ni diary, iwe ni notebook, lazima uandike zile hints ambazo zitazungumzwa pale mbele. Kuna vitu unaweza usielewe, Lakini Mungu anakuletea ili viwe kumbukumbu. Kwa hiyo lazima u note down kitu kizuri. Sawa mpendwa. Kwa hiyo jambo la hili la pili, beba vifaa vya kazi. Beba Biblia. Kuna watu wengine wanakwenda tu kanisani pasipo kuwa na Biblia, yupo yupo tu. Hapana, lazima tuheshimu ibada, lazima tuheshimu kanuni za ibada. Jambo la tatu, kushiriki kikamilifu katika kila tendo lifanywalo katika ibada. Kushiriki kikamilifu katika kila tendo ambalo linafanyika katika ibada, kwa maana ya kwamba kusema amen au chochote kile ambacho unadhani kitakugusa, usiogope kufanya. Unajua, unaposema amen au amina ni kwamba iwe hivyo au napokea. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo unatakiwa ushiriki na watu wote katika mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika ibadani. Jambo lingine la nne, usitumie simu kanisani. Hili ni jambo ambalo limeleta shida sana kwa Wakristo wengi, na sijui ni kwa nini, sijui ni mazoea, sijui ni teknolojia au sijui ni nini. Kitendo cha wewe kutumia simu kanisani kitakupeleka pabaya. I'm telling you. Kitendo cha wewe kuwasha simu na kuanza kutumia kanisani kitakupeleka pabaya, kwa sababu Mungu hapendi kabisa watu wanaofanya mchezo katika ibada. Unaweza kudhani upo ibadani, lakini kimsingi haupo ibadani, umetoka. Unawasha data kabisa kwenye simu. Una ujasiri wa kuwasha data kanisani. Unakosea. Lazima uheshimu ibada. Ibada ni kitu cha kuzingatia sana. Ibada ni mazungumzo. Ibada ni utulivu. Ibada ni meditation. Ibada ni kitendo cha kutengeneza uhusiano na Mungu kwa muda fulani. Mungu akubariki sana. Lakini pia tukija kwenye swala lingine, swala la tano, usile au kunywa ukiwa ibadani. Kuna wengine wanatafuna tafuna ibadani, wanakunywa tu majuice, manini, soda. Hapana, si vizuri. Wewe kama una kiu, hebu andaa mazingira mapema, kunywa maji yako vizuri, ingia ibadani. Masaa mawili matatu yatakushinda wewe kumaintain? Hawezi. Ni mazoea tu, kwa jizoeze kutokula kanisani na kutokunywa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita ni kukaa mkao wa ibada. Kukaa mkao wa ibada. Usikae kama unakimbizwa. Mwingine anakaa, unakaa kaa ovyo ovyo, hapana. Maandalizi ya mwili wako, ukae katika kupokea. Unajua nazungumza kama mchezo, lakini ni mambo ambayo ukiyazingatia yatakufanya ubadilike sana, na ibada yako itakuwa ni njema, na hata wewe utaona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa na ile mentality kwamba hapana, Mungu wetu anapenda sana mambo ya kiroho, ndio ambayo anaangalia sana kipindi cha Agano Jipya. Nikwambie kitu kimoja, kuna uhusiano mkubwa kati ya mambo ya rohoni na mambo ya mwilini, vyote vinakwenda sambamba, na ndio maana Mungu amekuumba na mwili. Kama hivyo basi angekuumba na roho tu, kakuumba na mwili, kwa maana lazima kunakuwa na ile connectivity, kuna mahusiano makubwa kati ya mwili wako na roho yako. Kwa hiyo usipende kula kula kanisani, usipende kukaa ovyo ovyo kanisani, kaa mkao wa ibada. Mungu atakubariki sana kwa kweli. Aya, tukija kuna jambo lingine, jambo la saba, hakikisha unakwenda ibadani ukiwa na sadaka. Hapa pana changamoto sana kwa Wakristo wengi. Wakristo wengi sadaka wametafsiri kama sadaka. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja leo. Ondoka kabisa kwenye hiyo dhana ya kwamba sadaka ni sadaka, alafu uingie kwenye taswira mpya ya kuitazama sadaka kama mbegu. Ukiwa na taswira au dhana ya kuitazama sadaka kama mbegu, utafanikiwa sana. Mbegu unapoipanda unakuwa na imani kwamba itakuja kuota, ila hujui itaoza au itakuja kuota. Lakini fikra inayokupa au matumaini yanayokupa pale ni kwamba nitapanda mbegu yangu, naamini itakuja kuota, iwe ni leo au kesho. Kwa hiyo sadaka ni kitu cha muhimu sana. Ogopa kabisa. Maandiko yanasema usiingie hemani mwangu, usiingie nyumbani kwangu mikono mitupu. Si kama naongea kitu nadharia, hapana, naongea kitu halisi kwamba usiingie nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Lakini ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10, Maandiko yanasema nijaribuni kwa zaka muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Zaka ndo sadaka yenyewe. Mungu ameona kipaumbele chake ni sadaka kuliko kitu kingine. Sijui mshaniona hapo. Kwa hiyo sadaka ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo lazima ujipange na sadaka na uwe na mazoea ya kutoa sadaka mara kwa mara. Adui amefunga kwenye maeneo ya sadaka, na ndio maana baraka zako huzipati. Kwa hiyo ukizingatia hayo, Mungu atafanya kitu cha tofauti. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza kuna swala la utoaji, kuna ile Malaki 3:10 Biblia ya Kiingereza inasema kwamba good things will come to you like rain falling from the sky. Kwamba ukimtolea Mungu sadaka au ukimjaribu Mungu kwa sadaka, mambo mazuri yatakujilia wewe. Ni mithili ya mvua itiririkayo kutoka katika anga. Kwa hiyo sadaka ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho unatakiwa ukizingatie. Mungu atafanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Na jambo la nane ambalo ni la mwisho ni kutii sauti au kutii maagizo ya mtumishi ambaye atakuwa anaongoza ibada. Kutii ni kitu kizuri sana. Ukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 22 inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa nini anazungumzia kutii? Anazungumza kwamba hata kama ukitoa sadaka, hata kama ukitoa malimbuko, hata kama ukitoa sijui nini, ukitoa sema fungu la 10, ukitoa vitu gani, pana, kama haujatii sauti ya Mungu bado una tatizo. Ndio maana anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia, ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, je, Mwenyezi Mungu atapendelea zaidi dhabihu za kuteketezwa na matambiko kuliko kutii sauti yake? Mungu hapendi kabisa dhabihu, sijui sadaka, kama haujatii sauti yake. Kwa hiyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Nikiwa namalizia, nataka ni kuache na habari ya mtumishi mmoja anaitwa Naaman. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, kuna mtu mmoja anaitwa Naaman. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi la Washami. Jeshi la Washami. Sasa huyu Naaman alikuwa ni maarufu sana, na umaarufu wake ulikuja baada ya kuwa kila akienda na kundi la askari vitani wanashinda. Maandiko anasema jamaa alikuwa ni mtu hodari sana huyu Naaman, lakini alikuwa na shida ya ukoma. Kwa maneno mengine, huyu Naaman alikuwa ana kansa ya ngozi. Sijui unanielewa vizuri. Alikuwa na kansa ya ngozi. Sasa mfalme ambaye ni bosi wake sasa, huyu ni askari na jemedari. Sasa si ana mfalme, ana bosi. Yule mfalme akafikiria, akaona ni bora aandike waraka kwa mfalme wa Israeli ili apate msaada, huyu jamaa apate kupona. Akaandika waraka akimwomba mfalme wa Israeli ili aweze kumponyesha mtumishi wake Naaman. Sasa waraka ukafika kwa mfalme wa Israeli. Baadaye tunaona mfalme akaona, sasa haya mambo ya kuponyesha mtu mimi nitajuaje, na haya mambo ni ya Mungu tena. Lakini kwa bahati nzuri pembeni kuna mtumishi mmoja wa Mungu mwaminifu anaitwa Elisha. Akasikia kuwa Naaman kaja kutoka huko Sham, lakini pia ana shida ya kansa ya ngozi au ukoma. Akatuma watu wake. Elisha anatuma watumishi wake, bwana nendeni mkamwambie huyu jamaa aende Yordan, aende akajichovye kwenye mto Yordan mara 7. Kitendo kile Naaman kwa kweli hakujisikia vizuri, maana alisema kwamba alikuwa anategemea kuona mtumishi wake, kuona huyu mtumishi wa Mungu Elisha ataenda kumgusa ile sehemu ambayo imeathirika na apate kupona. Ila walimsihi sana wale watumishi wake, bwana hapana, mtumishi yule anasema kitu kizuri. Wala watumishi wake sasa ambaye ametoka nao ile safari moja, kwamba bwana tunaomba umsikilize huyu mtumishi. Akasema basi haina shida. Kweli kaenda Yordan, kajichovesha mara ya kwanza, kajichovesha mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, yuko vile vile. Lakini maandiko yanasema mara ya 7 Naaman ukoma wake ukatoweka, na maandiko yanaeleza kwamba ile hali ya ukoma ikatoka na ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga, na maana ikawa soft, ikarudi vizuri kama alivyozaliwa. Hiyo yote imetokana na utii, kutii Ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Haya ni mambo 8 ambayo ukiyazingatia kwa kweli utafika mahali na ibada yako itakuwa njema, na Mungu atasema kwa kweli mwanangu amebadilika, na nakuomba ufuatilie sana hayo mambo, yatakusaidia sana. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Mangapi. Usichoke kufuatilia sana page ambayo iko hapo ya YouTube kama Injili Nje ya Kuta za Kanisa, na Mungu atakubariki sana. Uwe na siku njema. Bye bye.